Waanzaje kwa mfano?
Inakuwa kuwaje yani?
Ulikiona cha nini sasa kimewekwa ndani?
Washindwa shindwaje yani?
Ah, wewe.
Ulikiona cha nini sasa kimewekwa ndani?
Waitoaje talaka wakati huwezi kuacha? Mambo ni mazuri kabisa msikilizaji. Unachokisikia hapo ni kibao ambacho kinaenda kwa jina jamani Talaka. Na ukizungumzia talaka siku hizi ni nyingi sana, lakini jijue, je, unatoa talaka unaweza kuacha? Ama yale yale tu, mimi mke wangu nimekuacha na wewe sina watu wako nimekuacha kabisa. Mwisho wa siku ukimwona mwenzako anatamba anatanua, mtoto ameweza kurembeshwa tena amerudi barabarani, waanza kusema ho, kwa hivyo wanifanyia makuruhu, wanifanyia kusudi. Ha, sio kusudi jamani, si ulikiacha. Ukisema cha nini wenzako wanakitamani watakipata lini? Ndio habari ya mjini msikilizaji, mirindimo ya kimwambao. Leo hii niko na wakali wao kutoka Sepe B, nazungumzia Salim Binzi mwite Banswalo. Aliwahi kutamba sana na kijua jamani, sijui ni msamee ama asema sijui msamee ama ni mwache, maanake leo kinanipiga. Hapo Mr. Akapiga nyimbo nyingine sijui inaitwa Mr. nani, yani sijui kuachwa mimi. Niko na binti Ali pia vile vile msikilizaji atakuwa anaweza kutuambia watoto ha mzee Hamis Musa Mwidani, bwana kutoka Sepe B pale maeneo ya Mtongwe, wanatamba zaidi si Mombasa, si Kwale, si Coast na hata kimataifa. Manake nikizungumza kimataifa hata nchini Tanzania jamani wanatambua, hata Zanzibar wanajua Sepe B ni kina nani. Kwa hivyo Ijumaa ya tarehe 4 ya mwezi wa 8 2023. Karibu sana mtazamaji ambao unaweza kututazama pale kupitia ukurasa wetu wa Facebook, tuko mubashara kabisa, na vile vile kwa yule ambaye anategea kupitia masafa ya 93.1 99.7 maeneo ya Malindi, 94.9 maeneo ya Voi, Taita Taveta, Wundanyi na Manga, sawia na maeneo ya Kilifi mjini, maeneo ya Mwakijembe kule, maeneo ya Lungalunga, Duga, Maforoni na hata kule maeneo ya Vanga kule unakula swe na marumbe na pweza, usiseme kitu. Mimi naitwa Ras Mangale mwana kwetu msikilizaji, awamu ni ya kwanza kabisa zikiwa ni 10 dakika baada ya saa 8. Karibuni sana studio wageni wangu.
Tumekaribia.
Tuanze, wanasema ladies first. Anza na jitambulishe, japokuwa unaitwa binti lakini nataka kujitambulishe sasa. Sogelea mic.
Haya, kwa majina kamili naitwa Ameali Ali Bosu, jina la mziki wanaita Binti, lakini jina langu aka Mama Mcharuko.
Yo, he? Oh. Oh, mama mcharuko wewe.
Sana tu.
Hey, watakujuaje? Hebu wape kionjo kidogo, wapandishie yani kwea pipa.
Waitoaje talaka, kumbe huwezi kuacha.
Namshangaa
Ulikiona cha nini sasa kimewekwa ndani? Ulikiona cha nini sasa kimewekwa ndani? Waitoaje talaka, kumbe huwezi kuacha.
sikuacha. Aha. Hii wafikie wale wote ambao wana tabia kuachaacha tu. Mtoto wa watu kidogo anakupenda, anamwambia mimi nakuacha, kisha sababu umpata mwingine anakunyonyora na kunyafura kweli kweli, kisha siku zikikuishia ndio unabaki sorry bye. Ha, twende mzee baba.
Kwa majina hao wanaita Salim Binzi Mwakulo kutoka Mtongwe.
Aha. Aha. Ehe.
Nafikiri wananitambua kwa jina la usanii Bansalo, King of the Sweet Melody.
Bwaswalo. Acha masiara. Haya, leo tuzungumzie talaka.
Naam.
Ndio ambayo imeweza kutuletea hapa siku hii ya leo.
Ndio.
Haya, talaka hii ilikuwaje? Talaka mpaka ikaitwa talaka. Tuanze na Bwanswalo.
Aha.
Na.
Talaka ni kitu ambacho mtu akiachwa apewa talaka.
Aha. Ndiyo.
Sasa wengi hii talaka waichukulia kama mchezo.
Ndiyo.
Lakini huwa ni kitu ambacho umeachanishwa wewe na yule mtu wako, lakini baadaye kulingana na hiyo nyimbo sasa, mtu huingia mapepa anapokumuona mtu amewanda, amenawirika, mtoto kageuka, krimu imempenda, mtoto anawaka, ndipo si wajua chana mbigo kuacha inakuwa ngumu, lakini ukiona mwenzio kakitengeneza, oh, sasa nini wewe ndio wafanya nini?
Ndiyo. Aha. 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 Mhm. Mhm.
Lakini too late.
Mhm.
Shachukuliwa hiyo talaka.
Okay, binti, kwa nini mkamua albamu hii mwanzo mkaita Talaka?
Naam.
Yeah, kwa nini?
Inagusia watu wengi sana Ras Mangale.
Aha.
Manake talaka, wacha mke mpaka mume pia.
Ndio. Acha.
Manake utaomba talaka, wacha nikupatie talaka, umepewa talaka zako tatu sijui ni mbili, sivyo?
Mhm. Ah. Mhm.
Lakini after hapo amekuona pia wewe wapendeza, wewe umemwona yule mume ampendeza, pia unaanza sasa na mapeni kweli kweli, bado wewe unapenda tena pale pale wakati umeomba talaka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ni kitu ambacho hicho tulibidi tutunge talaka, iligusia watu wengi, watu wawili tofauti, mume awe mke.
Mhm. Mhm. Okay. Mhm. Albamu yenyewe ina nyimbo ngapi? Mhm.
Ina nyimbo 6.
Okay.
Lakini sasa ilikuwa tuwe na nyimbo kama 8 hivi, si ndio?
Okay. Yeah.
Lakini tukapatwa na msiba hapo katikati, ikabidi hizi zetu hazijafanya mastering.
Yeah. Okay. So Bwana Swalo, nyimbo ina sasa hivi album ina nyimbo 6. Tuwagusie za nani na nani? Maanake naona talaka mmeimba kama wote, lakini wewe ndio kama unaongoza vile.
Ndio.
Haya, ina nyimbo 6, nani na nani ameweza kuhusika katika hizo nyimbo 6?
Alihusika ni Binti Ali, pia yumo ndani yake, mimi na yeye.
Aha. Mhm. Hizo nyimbo 6. Nyinyi wawili pekee. Okay.
Tulibahatika kwa nafasi hiyo.
Aha. Okay, haya. Naona wacha watu niweze kusoma. Tutaenda aste aste, mtatuambia kesho kuna nini. Anasema Sofia Nasha Since Peter anasema talaka nginja nginja. Anasema Hamisi Mdigo anasema ndani ndani nategea tu, alafu msalimie mama Mcharuko hapo. Levi mmoja sasa pamoja sana ikiwa hapo Obegai Busia.
Nimepokea.
Na wacheki tu online, salimia wageni, salimu wapata. Asante sana. So mama anasema ndani kama kawaida. Aha, Sofia Sonje Zita anasema halo, halo radio kaya hiyo. Anasema nyie kubaya Ras Mangale, wape salamu wote jamani, asante.
Nishapokea.
Ni nani? Sofia Nash Sispita. Anasema Mohamed Mwamboza anasema watamu niko ndani sana. Zosingari Kombe anasema niko ndani. Sofia Nash anasema mama Mcharuko akiwa na Salim Binzi na uonea kwa mbali. Okay, haya msikilizaji, Salim Wapati pia nakuona. Brown Ala anasema watoaje talaka. So hapo sasa Sweet Mami anasema tuko pamoja, asante sana. Tuzungumzie swala zima albamu hii mwanzo, tuzungumze kabla uweze ku albamu kukamilika. Bwana Swalo, kama Salim Binzi, yapi ambayo yanafanyika pale na pengine changamoto kwa ni zipi mpaka album zote nyimbo zote ziwe sawa mpaka useme hapa sasa hiki kimepigwa, wacha tukitoe?
Changamoto inapatikana hapa kwenye kutafuta kisa ambacho kitashika watu.
Okay.
Unajua lazima uende na wakati, watu wako katika wakati gani.
Ehe.
Sasa wachunguza kupitia na zile nyimbo zingine watu walikuwa wazichukulia vipi.
Okay.
Afu sasa ndio wapima uzani, bado tuko pale pale kwenye wakati wa michambo ama wakati wa mapenzi, ama wakati wa kurusha roho.
Aha. Aha.
Sasa ukishaelewa watu wako katika hali gani, ndio utafuta kisa ambacho kitawagusa tena ili ubaki pale pale katika level yako.
Ndio. Na siku hizo kuachwa na achwa tu kwenye njia ya simu, tunaambia mke wangu mimi nawe basi. Ama ananyamaziwa tu wiki mbili, wiki tatu, ndo hapo mwenzangu akituma 200 akwambia mimi sina kazi huku haziendi vizuri, ndo shaachwa kumbe.
Ndio ushaachwa, sio mpaka uandikiwe.
Kuna mwingine basi alisafiri akaenda Afrika Kusini. Mwanamke alienda mwenyewe kuomba talaka kwa kadhi. Inaruhusiwa kidini.
Yaruhusi?
Akabidi akanini kwa sababu ampitili. Tuzungumzie Mwaridanga binti Ali.
Mwarida?
Unapiga mtu dongo ama vipi?
Hapana.
Ehe. Ye mwenyewe ni mwari, alafu anadanga kivipi?
Tunafurahisha mashabiki. Maana mashabiki wetu paka uangalie kama alivyotangulia mwenzangu Salimu, paka uangalie shabiki mwanzo, sijui nini na nini, wacha mimi nitafute kitu hichi kama kitafurahisha shabiki.
Yes. Mhm.
Sasa Mwaridanga utajishuku tu, mimi labda ndio naomba Mwaridanga. Hapana.
Okay.
Ni kufurahisha mashabiki wetu, twawagusa vile vile kama pepo.
Aha. Aha. Hii kali kweli. Anasema Shaban Kalume anasema kama kawaida. Sofia Nashi anasema mwambie Salim ni Sofia Mwero.
Sofia Mwero, I love you.
Mm. Ah.
Nakukumbusha keki yangu iko wapi, maanake hiyo ndio siku yangu ya birthday kabisa.
Ipi hiyo ya kesho?
Hiyo kesho Jumamosi.
Hiyo kesho Jumamosi.
Surprise!
Ha, Sini Adula anasema ndavaa niko nanyi live. Mtoto wa boss anasema ndani ya akaunti 001 wacheki live, pongezi kwenu. Asante sana. Haya, ehe. Haya, tuseme kesho sasa. Tuko na nini?
Kesho kuna uzinduzi wa albamu ya Talaka, na pia ndiyo siku ya kuzaliwa mimi kama Bansalo.
Yes. Aha. Okay. Haya, albamu hii mtu sasa hivi akitaka nyimbo anaweza kuipata wapi?
Kuanzia hiyo kesho itakuwa nyimbo zapatikana katika YouTube page ya Kitaa Records.
Okay. Okay.
Hapo hapo akiwa atakuwa katika hiyo shughuli anaweza kurushiwa pia kwenye laptop ama USB na kitu kingine chochote.
Okay. Binti, tangu uanze kuimba unajivunia na lipi kama mwimbaji wa taarab?
Naam. Najivunia kwa sababu taarabu imenitoa sehemu nyingi tu.
Kama wapi?
Sehemu nyingi sana.
Ah, zitaje sasa shabiki ajue. Zasema napo Mtongwe na kona zamani.
Manake sasa angalia rasi.
Yes.
Sikiza. Weza ona mtu kwa Likoni hii, lakini Likoni hiyo akawa pia hajafika hata nini?
Mwaweche.
No. Hajafika Miritini. Lakini mimi sasa nimevuka pia, nimefika Tanzania, nimefika Lamu, nimeenda mpaka Nairobi.
Asante. Aha. Aha.
Sasa mimi najivunia kidogo pia nimesonga mbele.
Okay.
Na mimi mwenyewe pia bado yanilipa vipi?
Changamoto ambayo Aha.
Nimesomesha watoto wangu.
Hapo sasa.
Umeona?
Aha.
Nakula, navaa, bado sijajaliwa mambo mengine, lakini hayo mengine ambayo kidogo nayo pia nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Aha. Aha. Alhamdulillah. Aha. Haya. Watoto wa mzee Hamisi Musa Mwidani pale kutoka maeneo ya Mtongwe wana Sepe B, kati ya bendi ambayo inafanya vizuri sana. Ukiwataka kwenye harusi msikilizaji, hautoboeka maanake watakupigia za hapa na pia watakupigia za nje. Ndio tofauti na bendi zingine jamani. Hawa wanapiga ukiwaambia nipatie
Bango takupa.
sasa hawa wako yani all round wanasema.
Hata za kizungu Ras Mangale.
Eh?
Hata za kizungu.
Waimba taarabu kizungu.
No, kuna taarabu kando, hata
Au usiniambie kuna baadhi kuna watu wanaimba tarabu za kizungu mwenzangu.
Zipo za Kizaire,
Ziko pia za kizungu, za Kizaire, kuna Lingala.
za Kidigo.
Aya, aya. Amir Chumini anasema nawatazama nikiwa ughaibuni. Asante sana kakaangu Nasoro Babu G anasema Nasoro Chigube anasema tuko pamoja kesho inshallah. Raya Abubakar anasema account 042 niko ndani. Huyu ni Kisumu. Okay, jamaa la Kigato kule. Asante. Anasema Sofia Matsoluka sasa ndani ya live show nikiwa Qatar. Sasa haya tuwazungumzia hii ya kesho kwa sababu cha muhimu hapa ni kesho jamani.
Ni kesho bwana, nikata na kushuka.
Binzi last 2 weeks ulikuwa kwa hapa. Bei ni bei gani? Na tuambie tutakuwa kesho wapi?
Kuna bei mara mbili.
Sasa we sema kila kitu.
Bei ya kwanza ni t-shirt kama hii unavyoiona, Sepe B, Talaka, Sepetuko Band.
Yes.
Fulana hii ni shilingi 600. Ukiwa na hii fulana mlangoni umeshaingia mpaka ndani.
Okay.
Na kiingilio chingine ni shilingi 200 ikiwa utakosa fulana, ikiwa utakuwa huna uwezo wa fulana.
Mimi si wa kuingia na 200.
Aha.
Mimi si wa kuingia na 200.
Wewe ni upgrade, wewe ni mtu mkubwa bwana.
Si wa kuingia na 200 kabisa, nataka t-shirt na vaa ledge.
Kabisa. You uniformity. Wafala kala gani?
Large. Kala gani?
Kuna maroon, kuna white, kuna hii black, kuna green.
Unajua
Jungle.
white maana mfuaji yupo. White tu itapendeza.
Wataka white eh? Wataka ile jikubwa uvae na kijishoti ama
White inapendeza. Mimi sasa huo wasanii huo sina, ni mwenzangu. Ustadhi mzima anaweza ambua panda kwenye mimba ruswalisha.
ni usiku wa sherehe, usiku wa talaka. Nataka tuone watu wakipewa talaka hapa.
Okay, usiku wa talaka. Hapo hapo kesho.
Wake za watu eh.
Wewe mbona unasema wewe wake za watu? Bei, kwa hivyo bei msikilizaji, kama uliweza kujua shilingi 200 kwa mlango pale, na t-shirt shilingi ni 600.
Shilingi 200 ya. Ama t-shirt.
Kitu quality kabisa, kitu ambacho kina hadhi yake.
Kabisa. Kabisa.
Klabu ni gani?
Klabu ni Kwetu Beach Resort.
Asiyejua Kwetu Beach Resort anatoka pengine Kinango, anatoka zake Msambweni, anatoka Mariakani, anatoka Mtwapa, anatoka Malindi. Nataka umwambie mpeleke kumradhi, umpeleke mpaka pale sasa amefika Kwetu Beach Resort. Ndio hapa.
Maana ukishafika feri, ukishavuka barabara ya kwenda beach.
Aha. Okay.
Beach ya Kwetu Beach yote, mtu akimwelekezwa hivyo, ukifika pale feri kuna gari za kupeleka hapo direct mpaka hapo hapo.
Okay.
Kwetu Beach Resort.
Shughuli inaanza saa ngapi binti?
Shughuli.
Binti tuwacha.
Shughuli tuseme kuanzia saa 2 wewe ushafika.
Usiku.
Maanake ukichelewa utapata pia labda hauna raha. Lakini sasa itabidi saa 2 2 ushafika. Saa 12 geti liko wazi. Wale wa kurauka.
Ili oh. Mwendo wa kurauka.
Mwendo wa kurauka, maanake ukichelewa utapata
Mtu aje peke yake ama aje na mtu wake ama watu watapatana huko huko ndani?
we kama huna utakwenda pata tu. Si wako ambao, yani wako ambao washapewa talaka.
Watakuwa
Ndio watafuta tena upya, sio? Nilifikiria mambo yangu mengi sana. Sasa kila, yani kila nikikaa kabla, yani Nitoe hiyo nyimbo. Nilikuwa naona kama yani tambo nitoe. Na yani na mambo yamenijaa kwa kichwa, kila nitakavyofanya sivyo, wanadamu wamenizonga, yani wafuatiliwa kila hatua kwa hatua. Ndio nikasema hapana, ni upande wapi mgomba? Niepukane na komba.
Sorry bye. Haya, Bwana Swala, kwa nini mara nyingi wasanii na hata hii bendi yenu mnachukua muda alafu ndio mnatoa mziki? Inakuwa mpaka mashabiki, yani hamuoni kama mashabiki huwa mnawachosha na mnawaweka sana katika hali ya mshangao na kusubiri?
Kweli rasmi. Unajua katika utunzi wa ushairi nataka muda na nafasi.
Okay.
Kazi ni nyingi, kuchoka. Alafu ushairi wataka maneno yanayofaa, yanayostahili.
Okay.
Sio kujiimbia tu hivi hivi. Alafu kitu kizuri huwezi kutengeza leo na kesho.
Naam.
Lazima unapotengeza shairi unaliweka kando, baadaye unalipa muda, unakuja lipitia, unaangalia neno gani lilikuwa halina uzito, unarekebisha pole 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 pole. Sasa unaona itachukua muda. Sasa tunasema wale mashabiki zetu wavumilie ili tuwape vitu vizuri vilivyo ndani ya wakati. Naam.
Wengi wanasema sana sana huwa mnakaa sana kwa sababu mnapenda kuimba kopi za watu. Binti, hilo nalizungumziaje? Yaani mnakaa sana kwa sababu mweza itwa harusini, watu wakisema mimi sijampata Leila Rashidi hapa, sijampata Rahma Machupa, sijampata Aisha Ramadhani hapa, sijampata Vuvuzela hapa, sijampata Mama Swaba Hasalu, Mama Hadija Kopa, lakini binti yupo hapa, ana sauti anayo ya kuimba na nitamwambia aje apige kopi.
Naam. Naam. Kweli.
Hili unazungumziaje?
Sasa wacha nikuregeshe nyuma kidogo Ras. Kupitia kukaa sana ama pengine sisi kuimba copyright ama sijui nini, wacha nikwambie tu kitu kwa ufupi.
Yes.
Mashabiki wengi huwa wanasema Sepetuko hawajui kurekodi, hawajui kuimba. Yaani wao wanaimba nyimbo za watu.
Za watu.
Hapana. Sisi watu wataka kila mtu aguswe.
Okay.
Kuna watu kama watu wa town wengi wao watumia sana copyright. Sasa ndio pale ndiposa tukatumia mtu akitaka mduara yuapigiwa. Maana kuna watu pia anakuja na request, sivyo? Mtu akitaka Vulindela anapigiwa. Ah, mimi nimekuja nataka sijui nyimbo gani wapigiwa. Hata ukitaka nyimbo gani, si kwamba hata hatuwezi kurekodi.
Naam.
Sisi pia twarekodi, yani vile tu wenyewe tuamue, ah bwana, tutoe album.
Okay.
Tayari tayari bwana, atosha bwana. Sawa, twendeni twendeni. Na mfano kama itakuwa Swaba Salum ametoa nyimbo, basi mashabiki wetu utangulia kama kuna koli vile kama ya harusi.
Yes.
Utasikia bwana binti, bwana kuna nyimbo bwana mimi nilikuwa naitaka ile aitwaje, kuna nyimbo ya Swaba ile naitaka munani na viumbe bibi harusi atokea nayo party. Lazima mimi ni wajibu wangu nitafute nyimbo na nifanyie siku ya harusi ikifika bibi harusi atoke na hiyo, sivyo? Ama niachane nijivune, ni lazima nitatafuta. Yaani sisi twapunga watu pepo vile wanavyotaka na kurekodi kama hivi twarekodi pia, sema tu watu kidogo tutachelewa kwa sababu kutafuta vitu vizuri.
Okay. Haya, Salim, sasa hivi mmeweza kesho mnazindua Talaka tarehe 5 mwezi Agosti.
Naam. Naam.
Tutarajie albamu nyingine lini?
Mwezi wa 12. Wakati huu tutakuwa haraka kidogo.
Okay.
Disemba ikifika tutakuwa tumetoa nyingine.
Na
Tukimaliza tu hiyo tutakalia hiyo album nyingine tukiwa sisi sote kwa jumla.
okay. Mara nyingi kama mnapiga mahali, kwa mfano kama kesho ama nini, huwa mnaleta wasanii wa Tanzania. Hususan kuna kipindi kwenye nadhani mwaka juzi mliweza kuleta Hadija Kopa.
Naam.
Raundi hii ikoje kwenye uzinduzi wa kesho? Kutakuwa na msanii yoyote wa kigeni?
Safari hatutakuwa na mgeni yoyote, tutakuwa sisi wenyewe.
Labda kwa nini?
Tunataka kujipima sisi wenyewe tuna uwezo gani. Kujiangalia kama tunaweza tukiwa peke yetu.
Naam. Okay. Na je, mashabiki wanazungumziaje wakati mnapoleta kama msanii mkubwa kama vile, maanake nasikia juzi kati mliweza kuleta Rahma Machupa. Mashabiki wanasemaje katika swala hili la kuwa na mtagusano wa karibu sana na wasanii wakubwa wakubwa wa Tanzania?
Unajua sana huwa wale wanakuja kwa sababu ya sherehe tu, watu kujirusha, wanasherehekea. Maanake sisi wenyewe peke yetu washatupenda.
Okay.
Sasa tukiongezea na wasanii kama wale, inakuwa tu sasa ni sherehe.
Okay.
Sio tukuwa tu tuna udhaifu fulani, tuko sawa.
Mko sawa.
Haya, vijana wa mzee wangu Hamis Musa Mwidani kutoka pale maeneo ya Mtongwe, salimia fundi mitambo anajulikana kama Shabani fundi mitambo. Athman Tuma anasema nawapata vizuri nikiwa hapa kazini, kesho niko ndani. Mkavavo Ibrahim anasema good. Halima Mwinyi anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nategea nikiwa Nairobi Mathare na wapata loud and clear. Nisalimie Da Mcharuko na Bwana Salo. Naomba unipigie kijua iwafikie mashabiki wenzangu. Yusra Mariga anasema ndani ya live now nikiwa Msambweni, nimejumaa Charo huyu shabiki mpya. Asante sana Mejumaa Charo. Anasema Daddy Rams anasema anawapata loud and clear kutoka maeneo ya Likoni. Nisalimie Salo na mama Mcharuko, naomba nipigie kibao chake Bwana Swalo Talaka kiwafikie timu Sepe wote, ni kubaya koso chekwe siku nkesho kwa nkesho. Jamani, hey, inazidi kupendeza zaidi ya jana na juzi msikilizaji, ikiwa ni 30 dakika zinayoyoma baada ya saa 8 za Afrika Mashariki. Nipigie simu moja kwa moja uweze kuniuliza swali lolote kwa wageni wangu siku ya leo, na tuzungumzie pia udambu udambu wa kesho. Jamani, wanasema shughuli ni watu, mtu mimi na wewe, koso chekwe, lakini hii si ya kuhadithiwa, manake wanasema mjini nyota. Ndugu yangu, kama huna nyota utamaliza waganga na kuvunja nazi kwenye njia panda, mwisho wa siku unaachwa hapo hapo, talaka unayahusu. Twende nalo.
Kipaji changu.
Chuja wala kufulia, hawa wapo wapo tu mjini. Wanasema ukiiga wige kwa makini sio vyote vinavyoigwa. Twende sasa. Wewe kama mama, changamoto unazokumbana nazo ni zipi kama mwanamke sasa?
Naam.
Tuseme hapo sasa, manake kuna ile kwenda mahali takao mwimbaji wewe nini?
Changamoto ziko za tuzwa pale Ras Mangale, nikupe siri tu kidogo. Umepewa tembo yako vile ama elfu utasema.
Amba.
Imeandikwa namba ya simu. Nipigie tafadhali. Changamoto ya kwanza hiyo.
Sorry, the number you are calling is
Umeona eh? Kubaya machokodo, timu machokodo watusikiza tu hapo eh.
kubaya, kwani kesho?
Chokodo hoye.
Ras Mangale. Sasa mimi nikipewa vile nafanya tap nje keki bwana, napelekea wanangu anakula. Tuna changamoto, yani waitwa uko pale pale na pengine mumewe uko pale pale wewe.
Okay.
Ndio changamoto tulizo nazo eh.
Inakuwa ni Haya, asalamu alaykum Ras Mangale, wa sana wageni wetu. Pia nimefurahi kusikia sauti ya wageni, hususani dada binti nikimuuliza je, yeye ameachwa? Shabani Mkulu.
Asante sana. Sijaachwa bado na mume wangu mimi.
Asante. Hajaachwa na wanamilikiwa vizuri jamani. Kwa hivyo usije hapo kana kesho kaja hapo kaanza ukaleta tafarani hapo.
Sana tu. Sana tu.
Una sauti nzuri, simsifie kumsifia, lakini mambo mengine yaacha, kaa pembeni.
Sana tu.
Hatutaki zahama.
Kabisa.
Sasa. Haya. Anasema nipe kibao cha Mr. X cha Bwanswalo King wa Sikomi. Haya, leo tunaenda na talaka msikilizaji, utaniwia radhi hapa leo tunapiga talaka. Na hata baada hapo akishaenda wageni mimi nitakuwa naachia talaka tu. Ndio ujue raha ya kuacha mtu ni gani na uchungu wake ni gani. Kwa sababu waweza muona tu anatoka from nowhere. Unajua mimi nakupenda wewe. Wanipendaje na mke wangu? Ah, mimi nakupenda. Kisebusebu kiroho papo uache mke wako sasa, au muone nayo apata na Ras Mangale sasa amewekwa ndani vizuri, mtoto anastirika, alhamdulillah, anavaa anachotaka na kula anachotaka, anaenda popote. Waanze kusema sasa hosi nini, wamwendea mbio. Maana kuna wanaume wengi kweli unachokisema Bwana Swalo, hajui kuacha. Yeye akamwambia sikutaka, akaenda kwa bi mdogo, bi mkubwa akamwacha. Hampatii matunzo mtoto wa watu, kaka hapo akitoa anatuma 300. 300 siku hizi breakfast, si ndio? Ni mikate sijui na maharage sijui nini na haya.
Mikate tu na surwa.
Akapata mtu kamwambia mimi bwana wewe usipate tabu, acha mimi nikustiri. Lakini na watoto watakuwa wanambia usijali, nachukua na watoto jumla jumla nabeba.
Kwa jumla mkamba na chondo chake.
Sasa kabeba jumla jumla mzigo. Amemwona mzuri, unajua tangu tuachane, unajua mimi mambo yangu hayaendi vizuri. Hayaendi vizuri vipi mwenzangu wewe?
Na ulisema wala mtoto abadilika.
Kumbe ana kiroho papo. Mtoto mashallah, neema alizomjaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinanawiri.
Kuteseka kwa nini?
Haya, tunamaliza maliza msikilizaji. Kwa hivyo tuzungumzie kesho jamani.
Naam.
Kesho tunafunga ngoma pale. Msikilizaji, na kualika rasmi kesho. Wana Sepe B wanatoa albamu Talaka, hiyo ina nyimbo 6, mwimbaji akiwa ni dadangu Binti Ali hapa mwenye sauti yake mjini, hajawahi kufulia wala kuchuja wala kusuza huyo. Kuna Bwanswalo anasema Mr. X, anajua kupendwa, watoto wa mgoo wa mjini wamemgombania.
Sasa kama hujawahi kugombaniwa mjini, jiangalie nyota, pengine unahitaji mganga kuzingua kidogo.
Mjini nyota.
Mjini nyota wewe. Waweza kuwa, lakini mjini ni chuo kikuu.
Mjini chuo kikuu.
Unaweza kuwa na simu na usipigiwe.
Usipigiwe.
Unaweza kuwa na simu pia usibipiwe. Ndio habari ya mjini. Kwa hivyo msikilizaji, tisheti kiingilio ni shilingi 600 kwa tisheti. Si kwamba shilingi 100, yani ukitaka tisheti, binti waambie namba ya simu kwa mwenye anataka tisheti.
Wacha niwapatie namba ya simu.
Kuna jamaa anaitwa King wa Sokoma anasema kabla rasi Bwana Swala hajatoka tupe freestyle ya hiyo talaka tumsikie, twategea huku kefo. Fasta fasta, dakika ni moja.
Waitoaje talaka kumbe huwezi kuacha. Ulikiona cha nini sasa kimewekwa ndani. Ulikiona cha nini sasa kimewekwa ndani. Hapana sahau kesho hiyo unakosa kosaje yani? Ai, inakuwaje mpaka unakosa?
Waitoaje talaka wakati hujui?
Ulikuacha.
Waitoaje talaka kumbe huwezi kuacha. Ulikiona cha nini sasa kimewekwa ndani.
Ala.
Ulikiona cha nini sasa kimewekwa ndani.
Wanasema machokodo hoi.
Hoye.
Wapi kelele ya Sepe B wewe?
Wewe.
Wewe.
Kelele ya pili kwa Sepe wao.
Wewe.
Piga kelele kwa Radio Kaya. We,
Wewe,
Wewe,
we, we, we.
we.
wewe.
Piga kelele kwa Hamisi Musa Mwidani. We, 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 we.
Wewe, wewe.
Sema hii imeenda. Mimi ni Ras Mangale.
Waitoaje talaka na huwezi kuacha. Ulikiona cha nini sasa kimewekwa ndani?
Ah. Ulikiona cha nini sasa kimewekwa ndani? Wapi mama?